Naam, habari ndugu mtazamaji wa channel hii ya True Sound ambao unaendelea kufuatilia mafunzo kutoka kwenye channel hii, na kushukuru sana, na wewe ambaye ni mgeni na kukaribisha sana pia subscribe, like, comment, share ili tuendelee kupata mafunzo ya audio production. Leo nimekuandalia somo kidogo hapa ambalo tutakwenda kufanya mixing kwenye sauti zile za back vocal tuseme, au kwa Kiswahili tunaita kitikio. Kwa hiyo tuende moja kwa moja, sauti zetu ni hizi hapa, utazisikiliza kwa umakini.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Kwa haraka haraka hapo umeona bendera ya nchi gani? Hiyo na kuachia wewe. Okay, vocal zetu tumezisikia kama hivyo, au sauti zetu zinakuwa ziko namna hiyo. Kwa hiyo cha kufanya hapa, ziko sauti za aina nne, kwamba kuna soprano, kuna alto, pia kuna tenor, pia kuna low male ambao unaweza ukasema bass. Kwa hiyo twende, tutakwenda moja kwa moja kutengeneza group. Humu nilishafundisha namna ya kutengeneza group kwenye mixer hii ya FL. Moja kwa moja nitakuja hapa, nitahesabu hizi vocal zangu pamoja na fix channel zake zile za kutolea reverb pamoja na delay. Kwa hiyo hapa cha kufanya nitahesabu kwanza hizi insert kama nne kwa ajili ya kuweka hizo reverb bars na reverb pamoja na delay bars na delay yenyewe. Kwa hiyo nitahesabu nne na sauti zangu zile nitahesabu nne. Kwa hiyo nitachukua insert 8 hapa kwenye mixer. Utabonyeza control, alafu utabonyeza hii ya kwanza 1 2 3 4 5 6 7 8, zinatosha. Alafu nitakuja nitasema dock, hizi nitazisimamisha huku mwisho. Baada ya hapo nitaanza kuruti group zangu za vocal kwenye hizo group ambazo nimetengeneza. Nitahold hapa pia una control, alafu unabonyeza kiwango cha sauti zako ambazo unataka kuzisend kwenye group. Nitasend kwenye group la kwanza hapa, group langu litakuwa ni hili, route to this only. Nitakuja sauti ya pili ambayo inaanzia hapa, base nizirekodi kwenye hiyo njano, kwamba hii hapa na hii hapa, na moja nilikuja kurekodi kwenye hii blue. Hii ni bendera yetu ya Tanzania. Sawa, nitahold na hizi nitaziruti hapa. Baada ya hapo nitachukua hizi base nazo nitaziruti kwenye grupu lake. Base nitafanya hivi, au nitakuja hii hapa nitaruti hapa, alafu nitachukua hii nayo nitaruti hapa. Japo hii unaweza ukitaka kuzinani zote hizo hapo utashift tu pale, alafu utazimaki zote, utasend kwenye group. Unamaanisha ni hivi, una shift hapa, si unataka kuishika hii na hiyo, alafu una shift na hii, sorry, una control shift, sawa, control shift, unakuwa umeshikilia hivyo, alafu utasend zote hivyo. Kwa hiyo ni kitu rahisi tu. Aha, twende moja kwa moja, group zetu tumeshatengeneza kama hivi. Nitakuja kwenye delay hapa. Delay nitatumia hii delay ya wave bundle H delay ili tuende kwa haraka. Zipo delay za aina nyingi tu, lakini zote unaweza kuzitumia na zikakupa matokeo mazuri, ila inategemeana umezoea ipi kwa haraka ambayo inakupaga matokeo kwa haraka na ukamaliza kwa haraka. Okay, hapo ina load, nitaiseti hapa, nitafunga analog ili kutoa zile kelele, na nadhani wanaoitumia hii delay Wanaielewa. Hapa nitakuja feedback nitaweka 2 kwa haraka, alafu dry wet nitaweka kiwango, ngoja nianzie cha 8. Alafu kwenye delay yangu sasa hapa nitakuja nitaweka 2, yani 1 per 2, moja ya mbili, alafu nitaweka ping pong hapa. Alafu kwenye high pass nitapandisha kidogo hertz angalau 35, na hapa kwenye low pass nitapandisha kilohertz angalau tuseme 10, inatosha. Kwenye delay nimemaliza. Na kuja kwenye reverb. Reverb nitakuja nitatumia reverb ya Sonible. Kuna kampuni moja inaitwa Sonible ambayo inaitwa Smart, na hii si ni Smart hawa. Nitatumia hii reverb hii, sawa. Baada ya hapo nitakuja nitaweka hapa kwenye reverb time nitaweka 2, sawa. Na hapa kwenye pre delay napo nitaweka 2. Yep. Sasa hii nikisha play hapa ndo itanipa matokeo mpaka play vocal, maana yake hii ni kama AI fulani hivi,
Giza limetanda Afrika, nuru.
sawa. Ngoja niiache hiyo reverb hivyo, alafu hapa hii maana yake itakuwa ni delay, sawa. Delay. Oh, sorry, nimeandika Kimasai hapo. Delay namna hii, delay, alafu nitaweka na kala yake hapa, yani rangi. Nitaweka rangi ya hivyo ili kukumbuka kwamba hiyo ni delay. Hapa nitaweka reverb, nitaandika reverb, reverb, alafu nitaweka rangi yake hiyo, alafu nitakuja hapa nitaweka delay bars, delay bars, sawa. Alafu nitachukua rangi ya delay bars, nitachukua rangi ile ya kwenye delay, alafu hapa nitaweka reverb bars, sawa, reverb bars. Nitachukua rangi ya kwenye reverb ili kukumbuka. Baada ya hapo nikishafanya hivi, nitakuja hapa kwenye delay hii, nitairuti hapa kwenye delay bars, alafu delay bars yangu hii itapeleka kwenye master huku, alafu nitakuja kwenye reverb nayo nitairuti hapa, sawa. Baada ya kuruti hapa, nitakuja kwenye nini hii reverb bars huku kwenye slot hizi za reverb nitaweka limiter, lakini limiter yenyewe nitaitumia kama side chain, kuside chain hizo sauti zangu. Nitaweka limiter za aina nne, au ngoja niweke tu hii moja, alafu nitaseti kwa mfano hii hapa, alafu huku nitakuja kwenye threshold, nitashusha dB kama 11 hivi, alafu kwenye nil nitaweka asilimia 70, alafu kwenye ratio nitaweka asilimia, tuseme ratio asilimia 4. Hii nilishavieleza. Baada ya hapo, hizi voko zangu hizi zinatakiwa zililie humu, nizisendi kwenye nini? Kwenye reverb na delay. Nitakuja hapa kwenye ile group, nitasaidi chain huku tena, side chain, side chain, side chain. Hilo group la kwanza nimesaidi chain, afu group la pili nalo nitasaidi chain hivyo hivyo, nitasaidi chain hivyo hivyo. Wewe usiskipu video, angalia tu mpaka mwisho, kuna kitu utapata kitakusaidia. Hivyo hivyo na side chain, na pia group la mwisho na side chain hivyo hivyo. Sawa ndugu yangu mtazamaji, tunaenda Kwa hiyo nitaplay kuangalia vocal zangu zina saundi kwenye insert kiaje.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka.
Umeona hazijaja huku kwenye hizi delay na reverb. Cha kufanya nitakuja hapa kwenye hii fruit ambayo niliweka ya limiter, nitaweka namba 1, group hizi tayari zimeshaonekana humu. Kwa hiyo nitaiweka hapo, lakini hii nitaiseti kama preset ya hizo sauti zote. Kwa hiyo nitafanya kama preset hapa, nitakuja nitasave as preset, nitasema labda side chain, alafu nitaiweka hapo save kama hivi. Alafu nitakuja nitakuwa nachukua hizi sasa fruit limiter hizi nitaweka 4 kwa sababu sauti nazo ziko 4, nahitaji kuside chain kwenye sauti zote 4 hizo. Baada ya hapo nitakuja nitaanza kuside chain hizi, maana yake nitakuja hapa kwenye compressor, alafu nakuja na side chain hii ya pili sasa, lakini hapa nitakuja nitachukua hii preset ya side chain hii, alafu nitaweka hii ya pili, alafu nitakuja tena kwenye hii nyingine inayofuata nitachukua preset ya side chain hii, alafu nitaweka namba 3, hili ni group la 3, alafu nitakuja namba 4 hili group tena, nitakuja kwenye preset yangu ya side chain hii, nitakuja nitaibonyeza hapo, alafu nitaweka hili group langu la 4 hapa. Maana yake hizi ni hizi group hapa ndo zinasomwa huku kwenye hili mita yako. Okay, sijamaliza bado, hapo nakuwa tu nimeside chain sauti.
Giza limetanda Afrika,
Nitakuja kwenye insert hizi hapa, nitaanza kufanya mixing. Sawa, nitatumia studio effects ya Wave Bundle. Nitakuja nitasearch hapa studio Wave Bundle. Italodi hivyo. Hii ni kama channel rack fulani ambayo itanirahisisha kuweka plug zangu zote humo ndani ambazo nitakazofanya mixing, yani chain yangu nzima itakaa hapo. Kwa hiyo itanirahisishia hivyo. Ikiwa inafunguka hivyo, naam, inakuwa imeshafunguka hivi. Ikishafunguka itakuletea vitu kama hivi. Hii ni Wave Bundle 15. Itakuja kama hivi hii channel rack yangu. Nitakuja kwenye hivi visloti hapa, nitaanza kuweka effect. Nitakuja kwenye VST3, nitapenda kutumia compressor hii ya Sonible. Hii kampuni naye ni nzuri, ambayo nitaweka hapa. Sawa, nitasema okay, alafu nitaplay sauti zangu, lakini huku nitachagua preset ya vocal kwenye hii compressor. Nitabonyeza hapa, alafu nitaplay sauti zangu hizi.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Unaona compressor yenyewe iko vizuri tu. Ukishafanya hivyo unakuwa umemaliza. Nakuja kwenye nitaweka EQ. EQ nayo nitaitoa kwenye Sonible. Sawa, hii nitatumia EQ4 hii hapa. Hiki kampuni ni wapo kama FabFilter, japo wao kuna vitu bado hawana kama delay. Haya, nitakuwa na EQ yangu kama hii hapa. Nitakuja hapa kwenye Universal, nitatafuta preset ya vocal. Mimi nitapenda kutumia high. Sawa, itakuwa iko hivyo, alafu nitaplay na vocal zangu kule.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani.
Yenyewe inafanya analysis sasa.
Nayo hakuna Afrika.
Itaniletea kitu kama hichi, umeona eh? Ikishaleta kitu kama hichi, nitakuja nitakata filter hii. Hii ya juu ni filter, ni kama filter fulani hivi. Filter yangu nitakata paka hapo kwenye hertz ambazo ninatakiwa mimi nianzie, yani tunasema tunakata base, alafu nitabakiza kwenye maeneo ya mid huku. Haya, huku kwenye base nitakataje? Nitakuja hapa, sawa, nitabonyeza, itaniletea vitu kama hivi. Nitachagua hichi hapa, kwa maana yake nitakata huku kwenye low. Wako na equalizer. Equalizer ni equalizer zote, lakini iko na utofauti wake kidogo. Pia kwenye high huku filter nitapunguza,
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo
naona eh? Kwenye kiwango
giza limetanda.
nakuwa nimekata hivyo, sawa, nakuwa nimekata hivyo kiu yangu, na hapa mimi najua imetengenezea kitu kizuri, lakini nitakuja hapa katikati kwenye mid range hii hapa, nitabonyeza hiki alafu nitafanya hivi, ila nitakishusha chini kwenye voko zangu hapa. Najua maeneo haya yanakuwaga ni mabaya na maiki yangu nimeikariri, wewe usikariri, ni kutokana na maiki yako jinsi ulivyorekodi. Sawa
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka.
sawa. Baada ya hapo nitakuja nitaweka nini? Nitakuja hapa hapa tena nitaweka hii inaitwa smart limiter au pure limiter. Okay, ngoja tutumie hii. Okay, nitakwenda nitasema oh sorry move, alafu nitakuja hapa
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika.
hapo nitakuja, lakini hii hapa haina sababu sana, ngoja niitoe hii. Kuna kitu cha muhimu cha kuweka hapa. Nitaweka S1. Kuna kitu kinaitwa S1 kutoka kwenye wave bundle. Nitakiweka hiki hapa kinaitwa S1 shuffle au shuffler. Nitatumia hichi hapa kutanua sauti zangu hizi hivi, alafu baada ya hapo nitakuja nitaweka, kuna kitu kinaitwa noise gate kwa ajili ya kuzuia makelele. Noise gate nitatumia hii noise gate ya wave bundle, na yenyewe nitatumia hii japo hapa nitaseti dB 7 negative 7, na huku nitaweka reduction yenyewe itakuwa ni tuseme 10.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika.
Pia kuna kitu nitaweka expander kutoka kwenye hii Sonible au nao wako vizuri. Kuna kitu kinaitwa ni pure, kina kitu kinaitwa True Balance nadhani. Hebu ngoja tuone hiki. Naam, ni hiki, ili kufanya width ya sauti zangu hapa kwenye mid. Haya ni maeneo ya mid ya katikati, nitatanua hivi.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka.
Umeona eh? Kinakuwa kitu kama hicho. Baada ya hapo Nakuja naweka nini hapa kwenye hii, hizo vitu vyangu, cheni yangu inatosha mpaka hapo. Mixing sio kujaza vitu vingi sana. Compressor nimeweka na Q, nimeweka na shuffle hiyo kwa ajili ya kutanua sauti pamoja na true balance hiyo nayo kwa ajili ya kufanya sauti zangu nazo ziwe width ni vile vile. Kwa hiyo nikaja ikawa cheni yangu imetosha kwa hapo. Nitakuja kwenye hii slot hii ya group langu hapa chini nitaweka fruit send. Fruit send inapatikana kwenye hii FL yako ya iko wapi? Fruit send, fruit send, fruit send. Where is it? Ya. Jamani, mbona sioni fruit send, fruit send hii hapa chini. Nitaweka hii hapa, nitaziweka mbili. Sio sheria kuziweka kwenye slot yoyote hapa unayotaka. Mimi nimependezewa kuweka hapo. Nitakuja kwenye hii fruit send, nitarudisha balance kidogo volume hapa. Sawa. Angalau iwe dB 8. Pia nitasendi hapa reverb yangu hii. Nitakuja tena kwenye hii sendi nyingine ya chini hii. Hii ya juu ndo hatujafanya. Hii ya juu inatakiwa niweke reverb, alafu nitapunguza kidogo hapo dB 8 7, sio mbaya. Nitakuja hapa kwenye hii ya chini nitabadilisha, nitaweka delay. Basi sasa sauti zangu nitasikiliza zina sound vipi.
Giza limetanda.
Umeona huku kulikuwa hakuplay zile sauti zile, yani tuseme spectrum zilikuwa hazipandi, lakini kwenye reverb, delay, bass zote zinapandisha.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika.
Sasa hii nitaifanya kuwa preset yangu ya huku kwenye magrupu mengine. Nitakuja nitaisave as preset. Nitasema hapa nitaandika pre. Sasa nikaandika tu pre, basi inatosha. Nikija hapa kwenye hili group, maana yake nitakuja nitasearch hapa kwenye faili, nitakuja kwenye hii preset yangu. Sasa nitakuwa na dondoshea kwenye magroup kama hivyo. Kwa hiyo kazi inakuwa umerahisisha, sio tena kuanza kufanya kwa group moja moja, itachukua muda.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda.
Umeona nitaplay na mziki wangu, manake huku kuna kamziki nilika arrange kidogo. Hii ni feeling baada ya kuwa nimekaa leo nikafikiria mengi sana, nikapata feeling kama hii.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Hebu tujaribu kuinyanyua kidogo kwenye hii master yetu tuone tutapata nini.
Giza lime
Kunyanyua manake nitatumia limiter, yani mixing, tuseme ni mastering ya chap chap hiyo. Yep, hapa nitapandisha gain.
Giza limetanda Afrika.
Umeona? Baada yake nitakuja nitaweka maximum. Maximum nitakuja kwenye preset, nitachagua preset aina ya master AID 1. Itakuwa iko hivyo. Nitabonyeza hapa kwenye bands, nitaona spectrum zikiwa zikipanda hapa. Nitabonyeza kwenye monitor hapa, alafu nitabalance.
Giza limetanda Afrika, Nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Huku nitafanya separation. Separation hii waga inasaidia kutanua mziki wako kwenye mastering, mziki wako unakuwa mpana, na pia hii ina uwezo wa kufanya midi yako ukaishusha kidogo hapa au high, nikaja nikashusha hii au bass, hii inamaanisha ni low, unaweza ukashusha hivyo. Okay, na huku nako nitafanya panning ya hivyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye master, alafu nitakuja kwenye gain hapa, tuseme ni gain post.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Sasa hapo ambacho kimebaki ni de-esser. Pia setting yetu ya reverb huku hatujafanya, reverb inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nitakuja nitaweka hapa kwenye density, nitapunguza huku na pia nitapunguza hapa. Nikija nitabonyeza hichi hapa, nitabonyeza hapa na nitaanza kufanya reverb yangu isiwe na mwangu sana. Sawa, nita play.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika. Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Umeona, unakuwa unapata kitu cha namna hiyo, japo hapo itakiwa tuweke de-esser ambayo ni de-esser hapa, sawa, ambayo tumeisahau kidogo, lakini sio kesi. Kama konsonanti zako ziko vizuri unaweza ukaiacha tu, lakini de-esser nayo ni ya muhimu sana. Sawa, ngoja tuiweke hapa ili tuondoe utata. Sawa, unaweza ukaweka de-esser ya namna hiyo. Ngoja tujaribu kuplay hapa.
Giza limetanda Afrika,
Okay, tutatumia de-esser hivyo.
Giza limetanda.
Unaona hizi inakata hizo za za. Utakuja utatumia plosive, utatumia hii plosive.
Giza limetanda.
Unaona hapa inakuwa inaonyesha kwamba inakata hizo THS.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Pia unaweza ukafanya full range au ukafanya split band kama vile tu nini zile nani de-esser zilivyo. Umeona?
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika.
Mimi naiacha hivyo. Kwa hiyo de-esser yetu inakuwa ni hivyo de-esser. Nitasave kama preset hapa ili kuzigawa kwenye hizi nyingine ambazo zilikuwa zijapata de-esser. De-esser inaitwa de-esser au de-esser. Unaweza ukatumia hivyo tu. Kwa hiyo nitaweka kwenye magrupu yote kama ilivyo ada. Yap, nitaweka kwenye grupu hilo, nitaweka na grupu la low male hapo. Hii mixing haijaishia hapa, unaweza ukakaa ukaendelea kufanya kitu kizuri. Hapa nilikuwa nakuonyesha njia ambayo unaweza ukafanya mixing kwenye FL kwa haraka hivyo, lakini hii mixing bado haijaisha, kuna vitu vya kuweka vizuri.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika.
Kwa hiyo unakuwa umepata kitu cha hivyo kwenye mixing yako.
Giza limetanda Afrika, nuru imetoweka Afrika, upendo umetoweka Afrika, amani nayo hakuna Afrika.
Nikushukuru kwa kutazama, endelea kutazama chaneli hii ili kupata mafunzo ya audio production. Tutaendelea kujifunza namna ya kufanya mixing kwenye FL pia na kurekodi. Pia tutakuja na funzo ambalo tutaanza na mixing from beginning up to the end, kwamba hiyo tutaifanya mixing iliyoiva na nyimbo yetu kuitoa kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu mgeni katika chaneli hii, subscribe, like, comment, share ili tuendelee kupata mwendelezo wa mafunzo yajayo. Bonyeza alama ya kengele kabisa. Nikutakie siku njema na majukumu mema.